Farid Kubanda maarufu kama Fid Q, Rasta kutoka Mwanza Rock City, Ngosha himself, aliwahi kuandika katika moja ya vibao vyake matata na vilivyofanya vizuri sana nchini Tanzania kwenye upande wa miondoko ya hip hop. Aliwahi kusema usuperstar ni mzigo wa miiba, ukiubeba tu basi kubali kuumia. Yani umaarufu ni mzigo ama ni gunia ambalo limebeba miiba ndani yake, so ukikubali ubebe lazima uwe tayari pia kuumia, either umebeba kichwani au umebeba mgongoni, whatever, lakini uwe tayari kuumia. Inaumiza sana unapoona sehemu ya familia inakuwa maarufu, hii inakuwa tayari kuwa attacked kwa jambo lolote lile. Ni kweli hakuna mtu ambaye hapendi kujulikana, ni baadhi tu ambao huwa wana uwezo wa kifedha na huwa hawapendi majina makubwa, lakini watu wa namna hiyo utakuta majina automatically yanakuwa makubwa. Vivyo hivyo kwa wale ambao ni apeche ya lolo, wanatamani sana maisha ya watu maarufu, wanatamani maisha ya watu matajiri pasipo na kujua gharama zilizopo katika umaarufu na utajiri. Hakuna jambo ambalo linakuja kuumiza zaidi kama inafikia hatua familia inashindwa kuwa na siri kabisa, familia inashindwa kuwa na mambo yao binafsi kabisa. Tumeshuhudia familia nyingi za watu maarufu zinashindwa kupata ile faragha ya kwao wenyewe, inashindwa kupata siri ya kwao wenyewe, kwa sababu kila kitu kinachotokea kwenye maisha yao basi wakinenda mitandaoni na kuwa topic katika vyombo tofauti tofauti vya habari, peji za udaku na mambo kama hayo. Inaumiza kuona sehemu ya familia tuliozoea kuwa na furaha, tuliozoea kusherehekea ama kuwa pamoja, mwingine asipokuwepo. Yawezekana ushindwe kunielewa kwa nini nimeanza hivi au kahisi natetea moja kati ya familia. No, naeleza ukweli juu ya kile kinachoendelea katika familia ya mwanamuziki maarufu nchini Tanzania, Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye tunafahamu amekuwa karibu sana na familia yake. Diamond Platnumz ni roho ya mama yake, mama yake ni roho ya Diamond Platnumz, lakini amekuwa sehemu kubwa msaada na furaha ya dada yake Esma Platnumz pamoja na wajomba zake, kwa maana ya watoto wa Esma. Kuna mtoto mmoja wa Esma ambaye ni mkubwa, yule mweusi, all the time, muda wote yupo kwa Naseeb, yani yupo kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu Taraji ndo muda mwingi yupo na Diamond Platnumz. Sasa baada ya sakata na tetesi kuenea kwa kiwango kikubwa sana kwamba Esma yupo kwenye mahusiano na Harmonize, Esma yupo karibu na Harmonize, na imezuka sana Instagram, watu wengi wamekuwa wakizusha hivyo, imezidi kuzua gumzo kubwa sana. Lakini mbaya zaidi ni inakuja kuzuka kipindi hicho hicho ambako inasemekana kuna kupishana kidogo kwa maelewano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz ambaye ni dada yake. Ndio unakuja kunielewa sasa nilichokuwa nakizungumza awali kwamba hakuna kitu ambacho kinakuja kuumiza zaidi na kutia huzuni pale ambapo familia inakuwa haina ile privacy, familia inakuwa haina usiri wa kwao binafsi, kwa sababu ya watu waliowazunguka kwanza ni wambea, lakini pia wao wenyewe familia yao, maisha yao mengi ni ya mtandaoni. Sasa kuna kipindi ambacho Esma Platnumz alimsupport ama alimuunga mkono Harmonize kwa kucheza nyimbo zake, kufanya challenge ile, lakini kuonyesha namna gani anapush muziki wa Kitanzania. Kubwa zaidi ikaja kuchochewa na baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba sauti iliyosikika katika wimbo wa DJ7 Worldwide huu mpya wa sasa unaoitwa Say Yes, aliyenogesha na kupamba pale basi ni Esma Platnumz ambaye ni rafiki wa Harmonize wa muda mrefu. Sasa kufuatia hayo ikaibuka sakata lingine kwamba Esma Platnumz ametengwa na familia yake, na hii imekuja kuthibitishwa ama imekuja kugongelewa zaidi nyundo ama muhuri baada ya picha ya familia ambayo imepigwa yeye Esma Platnumz kutokuwepo. Kuna picha inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa amemkumbatia Taraji mtoto wa Esma, nyuma yake kuna mama Dangote, lakini pia kuna Tiffah na Prince Nillan ambao ni watoto wa Diamond Platnumz. Kuna mtoto mwingine mkubwa wa Esma Platnumz na kina mama wawili ambao kwa ukaribu sana siwafahamu. Bahati nzuri ama mbaya ni kwamba Esma Platnumz hakuwepo kwenye picha hiyo. Na hii ni picha ambayo imepostiwa ama ni picha ambazo zimepostiwa na Mama Dangote wakiwa wote watu hao niliokuambia. Baadaye wakaongezeka na familia nyingine ya watu wengine wa kiume na staff kama hizo, ikieleza kabisa kwamba ni muungano wa familia ya Mama Dangote. Sasa kilichoandikwa, Mama Dangote alisema muungano day, alhamdulillah, akaweka alama ya kushukuru. Sasa kwenye upande wa comment ndipo ambako Kimbembe ama kivumbi kikaenda kuibuka zaidi. Maneno mengi yameenda kuzungumzwa kwenye ulimwengu wa comments, kwa sababu hata yeye mwenyewe Esma Platnumz pale chini akaja akacomment akasema hivi: Mama Dangote na familia yake mwenyewe. Sasa hapa ndipo ambapo kukawa na reply nyingi sana kwa Esma, mbona wewe haupo? Ndio hivyo jamani. Ha, mwingine akasema wewe ulikuwa kwa Konde nini? Mwingine anasema ndio umetoka kwa Konde umechelewa picha. Wengine wanasema ulikuwa kwa Harmonize. Wengine wanasema ebu Esma Platnumz, hebu sema kitu. Sitaki kuamini kwa kile alichokisema Konde. Namjua ni mtu mbaya, anapenda kutrend na kuwaharibia wengine. Hebu sema kitu. Mwingine akasema Diamond Platnumz, mbona unamtenga dada yako? Lakini wengine wapo ambao walimtetea kwamba ni sehemu ya picha, itakuwa yeye Esma Platnumz ndiye aliyekuwa akipiga picha. Na bahati mbaya ni kwamba picha za namna hii ama posti za namna hii zinakuja kipindi ambacho mtaani kumekuwa na maneno mengi sana. Yes, kama unavyoziona hizo picha utaangalia ni picha ambazo Esma Platnumz hayupo kabisa. Na kama haitoshi, baada ya hizo picha ama baada ya picha hizo kuenea katika mitandao ya kijamii, Esma Platnumz mwenyewe na yeye akaja akaposti picha ambayo inamuonyesha yeye pia akiwa na familia yake, kitu ambacho watu wengi wakaja wakatafsiri kwamba ni kama jibu sasa kwa wale waliokuwa wanazungumza, mbona hatuja kuona kwenye picha ya pamoja ya Mama Diamond, Mama Platnumz na stuff kama hizo. Na yeye alipiga picha tofauti tofauti akiwa na watoto wake wawili wakifurahi, na yeye akasema ila kuna muda Taraji hajawahi kutufanya wote tuwe katika pose moja, lazima avuruge na vicheko tu. So ni hiyo moja kati ya picha ambayo aliposti, lakini zingine na yeye akaposti na akiwa na watoto wake hao hao wawili na kusema na mimi nikiwa na familia yangu, tunawatakia muungano mwema. So ni picha ambazo kiuhalisia zimezua mijadala mikubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya Esma mwenyewe na yeye kuposti sasa picha na yeye akiwa na familia yake. Ikaja ikatafsiriwa kabisa kwamba yes, basi huenda amekubaliana na yote kwamba ni kweli nimeshatengwa, hakuna namna, nitafanyaje sasa, kwa sababu tayari ni kama kwenye familia ya Mama Dangote mimi si kitu wala si chochote. Ukiangalia hata kwenye posti ambayo aliiweka anasema mimi na familia yangu tunatakia happy Muungano Day. Ukiangalia watu ambao wamecomment hapo, kuna Uncle Shamte ambaye aliweka alama ya upendo na akasema uncle, lakini hatukuona comment ya Mama Dangote ambayo si kawaida yake. Mara nyingi mama mtu huwa ana comment kwenye hizi picha, lakini pia hatujaona comment ya Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe hajaweka comment ya aina yoyote ile, wala hatujaona comment ya wale machawa wa WCB. So hii ikaja kuzidi kuchochea moto tena kwamba huenda basi kile kinachohisiwa kuhusiana na Esma Platnumz kwamba hayupo vema na familia yake, basi yawezekana ikawa ni kweli kabisa. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaumiza na linatia mawazo kidogo kuona familia iliyokuwa na furaha muda mrefu alafu inaenda kutiliwa doa, lakini inasemekana kisa kikubwa ni Harmonize, jambo ambalo binafsi sitaki kuamini sana na wala sikatai vile vile. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Na unaweza kuwa na maoni ya namna tofauti, ila kubali tu kwamba ukiwa maarufu pia ni mzigo wa mwiba vile vile. Ukikubeba basi kubali kuumia tena. Hatua TV with you everywhere.